Nashukuru baba mchungaji, mchangiaji aliyopita nafikiri ameshasema yale ambayo nilitamani kusema, lakini naweza nikasema kwamba vipaumbele katika matumizi ni kanuni ya maisha yetu ya kila siku, aidha ni maisha ya kifedha au hata yale ambayo sio ya kifedha.
Karibu sana.
Kwa nini tunasema kwamba ni kanuni ya maisha? Tunasema ni kanuni ya maisha kwa sababu ninaweza nikasema kwamba pesa haijawahi kutosha. Haijawahi kutosha kwa sababu gani? Yule ambaye hana pesa kabisa anatamani kupata pesa. Yule mwenye pesa kidogo anatamani kupata pesa nyingi. Yule mwenye pesa nyingi naye anatamani kupata pesa nyingi zaidi. Sasa inakuwa ni kanuni kwa sababu gani? Lazima tuweke kwenye vipaumbele kwenye yale mambo ya msingi. Ninaweza nikasema katika nyanja mbili au tatu kwamba tunatakiwa kuweka vipaumbele kwenye yale mambo ya msingi na ni ya lazima. Lakini pia kuna vipaumbele kwenye yale mambo ambayo ni ya msingi lakini sio ya lazima sana. Lakini pia kuna vipaumbele kwenye mambo ya anasa. Vipaumbele kwenye yale mambo ambayo ni ya msingi na ya lazima ni yale mambo ambayo hayawezi kusubiri kama ambavyo amesema mwenzangu. Kwa mfano, labda umepata kiasi fulani cha pesa, kuna mtoto anatakiwa alipiwe ada na kuna kitu kingine unatamani kufanya ambacho sio cha lazima sana. Yule mtoto kwenda shule ni jambo la msingi na la lazima. Na ili aweze kusoma vizuri lazima ada ilipwe, wewe upate amani na yeye pia apate amani. Kwa hiyo lile ni jambo la msingi na la lazima. Lakini kuna mambo ambayo ni ya msingi lakini sio ya lazima sana. Kama ambavyo amesema, kuna masuala ya sare, kuna masuala ya pengine unatamani kufanya kitu ambacho hakihitaji kuchukua mkopo, lakini wewe kwa kuwa umekipa ulazima hicho kitu ambacho sio cha lazima, unaenda kuchukua pengine mkopo mahali na wa riba kubwa tu ambao utakugharimu. Mwisho wa siku unajikuta kwamba umeweka kipaumbele kwenye kitu ambacho sio cha nini, ni cha msingi lakini sio cha lazima kwa wakati ule. Haya mambo ambayo ni ya msingi lakini sio ya lazima ni yale mambo ambayo yanaweza kusubiri ukafanya hata kesho. Kwa mfano labda swala la sare kama alivyosema, au swala la nguo, unatamani kununua nguo yako nzuri mpya, inaweza ikasubiri ukatatua kwanza lile jambo ambalo ni la msingi, mwisho wa siku hiyo nguo utainunua hata siku nyingine. Lakini kuna maswala ya vipaumbele kwenye mambo ya anasa kama pombe labda na vitu vingine ambavyo sio vya lazima sana, mwisho wa siku unajikuta kwamba vimeathiri uchumi wa familia na mambo kama hayo. Lakini mwisho wa siku sasa tunatakiwa tujue kwamba kwenye haya masuala ya vipaumbele sasa kwenye matumizi ya kifedha, kinachohitajika kikubwa ni nidhamu ya pesa. Bila kuwa na nidhamu ya pesa ni vigumu sana kuweka vipaumbele kwenye nini? Kwenye hayo matumizi. Asante baba mchungaji.
Asante sana madam. Asante sana. Naomba tupigie tena madamu wetu makofi.